Yo, once again, na segment ambayo inafuata ni segment ya pili ambapo ni final decision, tunasema hivyo kwamba hapo ukikosea ndio mwisho wa siku, safari imeishia hapa hapa, lakini kama kawaida stage namba 2. Alright, nipo na brother. Bwana brother, uliniambia kwamba wewe una kitu na kweli tumeona kitu.
Yes. Yeah.
Of course umeona.
Yeah.
Na niseme hongera kwa kuweza kupita hatua zote kwa sababu ni shughuli ndefu sana.
Bwana, ni kweli, yeah, ni kweli kikubwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu sio jambo rahisi, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia niweze kumpongeza nani rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia kwa sababu ametupa ajira na anaisimamia sanaa pia. Kuisimamia sanaa manake anatupa mikopo wasanii. Hicho ndio kitu ambacho kinatupa sisi nguvu. Unajua bwana, lazima tumuunge mkono mama, tumuonyeshe kwamba tupo pamoja naye, na sisi kama wasanii lazima tuonyeshe ile nia ya dhati kabisa kutoka ndani ya moyo. Kiukweli siamini yani, unajua ile.
Uamini.
Yani siamini kiukweli, nikajua labda bwana Mkojani pale labda kuna watu tayari wameshapangwa. Bwana. Unajua ndugu yangu labda inawezekana kuna watu tayari wameshapangwa, sisi tunaenda tu pale kama kuwakilisha tu. Lakini kiukweli niwaambie tu kwa wale ambao wasanii wamekaa nyumbani, hii nafasi.
Inakuwaje?
Bwana ni njema.
Kilimanjaro finest.
Kilimanjaro finest Moshi. Ha.
Unyama. Moja kwa moja ya safari imeiva.
Unyama sana. Moja kwa moja safari imeiva, no mbili no tatu. Jumba lishapita hilo.
Furaha yako ipoje?
Furaha yangu yani siwezi kuielezea, ndio maana mpaka natetemeka. Kichupa wametuona. Wameona kwamba tuna nafasi, tunafaa na kapo yangu. Basi nimechukua na kapo yangu hapa tumechukua namba 10 kwa 11, mimi namba 10, namba 11 kapo yangu hapa.
Kapo yako? Hongereni.
Asante sana.
Umebeba Kilimanjaro.
Tumebeba Kilimanjaro na hii ilikuwa ndo kiu yangu. Kwanza Moshi, mbili ni mimi mwenyewe kupambania, lakini Moshi ndo kwanza.
Moja, lakini hapa nipo na madadas ambao nao moja kwa moja wameweza kupita. Jitihada ambazo wamezifanya ni zinatokana na uthubutu na Mwenyezi Mungu tunasema, au sio? Mambo vipi?
Poa.
Hongera.
Asante.
Umejisikiaje?
Najisikia furaha sana.
Kabisa.
Kabisa.
Unaingia pale mara ya pili, jaji kakupa max ngapi?
Yaani 100 ya 100.
Judges. Kweli?
Umo umo.
Kabisa.
Kabisa.
Umepita.
Yaani nimetusua. Si nilikwambia lazima nitatusua, ndo nimetusua sasa.
Right. Mama aliniambia kwamba baada ya kuingia mara ya mwisho kwamba atanitafuta na amesogea kabisa.
Ya, nilikwambia kwamba najua ninachokifanya na hatimaye yes.
Umepita. Bulbul.
Yani mle mle majaji wote wametoa hizi
Mule mule. Ngapi ngapi amekupa?
100 mia nitajipendea sana. Kila jaji katoa 99.9.
99?
Point tisa.
Zingine mwachana.
Zingine tu hizo zinakuwa kidogo naziweka pembeni za akiba.
Au sio? Mtu neno.